Fikiria tulikuwa mentally, vijana wangu niliwaandaa katika hili mechi kwa sababu 2019 nilishinda CECAFA katika hili kikombe na national team yetu hapa. So nikija katika hii kiwanja niliwaeleza kuwa inaweza kuwa gift nzuri zaidi kama wanaweza nipea ushindi mechi ya leo. So kitu muhimu kuwa wachezaji wangu ningependa wazidi kuongeza ile confidence katika uwezo na skills ambazo wako nazo kuweza ku improve na ku influence mechi jinsi ambavyo wangependa kuicheza. So nafikiria bado unaendelea kuweka ile balance katika team, wakuwe na ile ukakamavu. So wakati mwingine unakuja, wakati mwingine unapotea. Ungeangalia katika ile first half, JKT kidogo waliweza ku learn lessons kutoka kwa ile mechi ambayo walicheza na Azam. So ungeangalia today walikuwa extremely compact. So kidogo walitangulia mechi vizuri, but nataka kushukuru wachezaji wangu waliweza kukubali kuwa JKT walianza vizuri, so ambayo tuka make sure tuko very compact. So nafikiria jinsi ambavyo ningependa waongeze zaidi ni sisi kuendelea kuwa tactically stronger, kwa sababu na think in the first half midfielders wangu walikuwa na move kwa zile areas ambazo zilikuwa zinapea JKT opportunities ambazo wali create in the first half, but na think second half tumefanya zile tactical sub correctors, wamekuja ndani na kweli wakaenda katika zile space, tume unlock JKT mara karibu 4 katika second half, na nashukuru kwa hizo nafasi 4 tumepata bao moja ambalo limepea ushindi.
Ligi Kuu TV.
Nyumba ya ligi bora.